Wewe nimekwambia nini? Eh? Aya, toka nje, piga magoti pale. Nimekukataza mara ngapi kuingia humu ndani?
Mara nyingi bosi.
Yule aliyoko kule ndani unamjua?
Ndio mama, ni kaka Cornel.
Haya. Umejisikiaje ulivyomwona?
Sikia vibaya sana mama.
Sasa sikiliza nikwambie, nimekuuliza maswali yote haya na sababu. Umenielewa? Mwanangu anaumwa na anaogeshwa dawa maalum kabisa na haitakiwi awashiwe taa. Wewe umemwashia taa, amerudi katika hali yake ile ile. Sasa nikwambie, nakupa wiki hizi mbili mwanangu ameshapona, la sivyo nakupeleka polisi.
Mama, naomba unisamehe mama.
Mpotea huko.
Hi Sarafina, nipo zangu kuzimu. Vipi, hutaki kuja kunitembelea?
Nini tatizo?
Hii nyumba ina matatizo sana.
Simama, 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 simama.
Kaka Godfrey. Kaka Godfrey, kuna ujumbe kwenye simu yako.
Mna uhakika mlimuua binti aliyekuwa na yule jamaa? Mbona sasa sielewi? Au ni mzimu?
Vipi tena? Naomba na mimi nisikilize.
Ee Mwenyezi Mungu, naomba uniepushe dhidi ya mashetani, mapepo na mizimu. Ee Mwenyezi Mungu, naomba uniepushe dhidi ya mashetani, mapepo na mizimu. Mungu, naomba uniepushe. Veronica, Veronica, Veronica. Nikitoka hapo nje, Veronica, nikitoka hapo nje. Potea. Watu wengine kama chawi.
Mke wangu, mbona nishtua usiku wote huu? Kwani tatizo nini?
Hapana mume wangu, nilikuwa naota tu. Nilikuwa naota.
Pole sana. Alafu nimekumbuka, hebu ongea na Sarafina kwa sababu siku hizi namuona hali yake sio nzuri kabisa. Hebu jaribu kumfuatilia tatizo kitu gani, mtoto wetu asije akafa bure.
Ishara mpaka lini sasa? Osana, najua unanisikia huko ulipo. Sasa nakufuata nije huko huko tupambane vizuri. Maana unanionea sana.